Haki ili swala inabidi niwape watu elimu kisayansi. Hii mipira ni sayansi, tunaita sports science and performance data. Kwa sababu mbadala wa Chama kama kutafutwa, alibidi awe ametafutwa miaka 4 nyuma. Miaka 4 nyuma. Yaani ni kama kuna daiwa hapo kwenye hilo eneo, mbona hakuwahi kuletwa mtu?
Muda mrefu.
Kwa hiyo ina maana kumbe hizi rumors zitaendelea kuisakama Simba hata kama Chama atafikisha miaka 50, kwa sababu kuna deni pale.
Bwana, tunaona swala zima la usajili, dirisha la usajili wa Baba Jeni bye bye, watu wanaongeza maongezi yao kwenye vikosi vya Simba, Yanga, KMC tayari wameshamleta mwalimu pale. Tumeona rumors za Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umezungumzia sana hapa, umenipa kitu nyakati. Wanasema mchezaji mzuri au mwimbaji mzuri ni nyakati za kuachia jukwaa.
Anabidi alijue.
Yes, ni nyakati sahihi za Clatous Chota Chama kurejea tena Msimbazi, ama Simba wamekosa option, ama Simba wameshindwa kuingia sokoni kuona mali, ama Simba wamekosa pesa kutafuta namba 10, kwa sababu zinasemekana Charles Ahoua anaweza akaondoka kwenda kumfuata mwalimu wake wa zamani.
Of course hayo yote ni majibu, kwa sababu mbadala wa Chama kama kutafutwa, alibidi awe ametafutwa miaka 4 nyuma. Miaka 4 nyuma. Lakini kafika kaperform vizuri, kaondoka. Simba wamedemadema, karudi, kaondoka. Kwa hiyo inawezekana hata hizi rumors sio za kweli. Inawezekana kabisa zikawa zisiwe za kweli. Lakini zinabidi zitokee kwa sababu kuna deni hapo. Yaani ni kama kuna daiwa hapo kwenye hilo eneo, mbona hakuwahi kuletwa mtu?
Muda mrefu.
Kwa hiyo ina maana kumbe hizi rumors zitaendelea kuisakama Simba hata kama Chama atafikisha miaka 50, kwa sababu kuna deni pale.
Ila la Miquissone limepotea, sasa hivi ni Chama sasa.
Yaani unajua Miquissone ni kwa sababu amedumu Simba kwa muda mfupi.
Okay.
Make msimu mmoja na nusu kabla ya kuondoka na kurejea. Kurejea watu hawajai count sana. Ile ubora wake waliuona 2020, 2021. Alisajiliwa 2019, 2020 dirisha dogo baada ya kufanya vizuri na UD Songo kuwatoa Simba kwenye Champions League. Kwa hiyo hakudumu sana, angedumu sana kama Chama, of course hata leo angekuwa bado, umeelewa? Kwa sababu pia wameshai kutafuta mbadala wa Miquissone ikashindikana. Aliletwa Okra, aliletwa Nelson Okwa, aliletwa Moses Phiri, wote hao yani walikuwa wanatafuta zile characters ambazo pengine zina resemble na alichowahi kukifanya Louis Miquissone.
Dulla, na ni sahihi namba 10 kama ya Clatous Chota Chama, timu kutafuta mchezaji kama yule yule, maana inaonekana kama Simba wanatafuta mtu wa aina ile ile. Ni sahihi kwa mpira huu wa kisasa, ama unaweza ukamleta mtu kama Charles Ahoua kama alivyomleta, namba zinaruhusu, anafanya matukio kwa wakati, au nini ambacho kinawasumbua zaidi Simba?
Unajua kusema kwamba kutafuta mchezaji kama yule yule hiyo ni kitu ambacho kinakaribiana na kutowezekana. Ila kuna mchezaji ana attributes. Attributes, unaangalia huyu ana attribute gani? Chama attribute yake mtu yoyote ukimuuliza atakwambia Chama anatengeneza nafasi nyingi sana. Umeelewa? Anaweza kutoa assist nyingi. Kwa hiyo Simba ili utengeneze nafasi unabidi uwe na attribute gani? Yaani ili utoe assist unabidi uwe na attribute gani? Utengeneze nafasi. Kwa hiyo Simba wamekosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kutafuta mchezaji mwenye attribute kama za Chama sio kosa. Kwamba sisi tunahitaji kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Alivyoondoka Chama walimleta Jean Charles Ahoua ambaye yeye anafunga mabao. Katoka kule amefunga mabao mengi, kaja hapa kawa top scorer, anafunga mabao, sio kutengeneza.
Atengeneze.
Mtu anaweza kwambia hamna, ametoa assist 9. Anazitoa nyakati gani? Timu zina tabia. Simba ina tabia yake. Simba timu zikicheza na Simba ina sacrifice possession. Yani Simba acheni mmiliki mpira, si tutazuia. Manake Simba itakuwa ina umiliki mkubwa wa kumiliki mpira. Timu zinazuia. Namba 10 wako wana uwezo wa kutengeneza nafasi dhidi ya timu iliyojifinya, si ndio? Ndio kitu ambacho Chama pia alikuwa anakifanya kwenye ubora. Sehemu ambayo ameona kuna mshambuliaji amefungua, hata kama kuna congestion kiasi gani anaweza kupenyeza pasi ikafika ikaingia kwa mshambuliaji akafunga. Jean Charles Ahoua anatengeneza nafasi kwenye momenti gani? Kwenye indirect free kick. Mtu kafanywa foul kwenye half space, anafika pale, anarudi nyuma, anaupiga mbie. Ngoma amepiga kichwa, assist hiyo. Ameenda kwenye corner spot, amepiga corner, assist hiyo. Umeelewa? Au timu ilikuwa inashambuliwa kwenye transition ndo ana perform. Sasa huyo mchezaji ni hatari.
Kwa sababu ili aonyeshe ubora mnabidi mshambuliwe kwanza. Sasa sio kila mkishambuliwa mtafanikiwa kupokonya mpira, kuna mengine atazalisha mabao. Si umeelewa? Na natolea mfano, sisemi kwamba ndo hivyo.
Ndio.
Ni kama Faisal Salum, yani Azam pamemfit kwa sababu anaweza Azam akacheza wezi waka nyuma, baadaye akapokea yeye mpira, pasi moja kwa Nado, mzigo unaenda hivyo. Kwenye mipira ya kona akipiga nini, amefika kwenye box ameattempt shoot. Sasa Simba wanataka mchezaji wa characters za vile ambao sioni kama ni kosa. Kama imeshindikana kumpata, una structure eneo zima lile la mbele kwamba bana, hapa nilitaka kujenga gorofa, imeshindikana. Sasa nitabidi nifanye vipi? Sasa hapa juu napabomoa, nataka nianze kutengeneza kitu cha tofauti kabisa.
Kabisa.
Yaani uwezi unataka kutengeneza biriani ukatumia mahitaji ya kupikia wali mweupe. Lazima uwe na vitu vingine vya ziada. Kwa hiyo Simba wanapaswa kusajili wachezaji, tusichukulie labda itasajili wachezaji watatu wanaojua kufunga kwenye eneo la ushambuliaji. Basi unaweza ukatafuta striker ambaye anajua kuwachezesha, kucheza nao. Yaani nakupa mfano labda. Au unaweza ukawa labda namba 10 wako watengenezi nafasi, lakini ukawa na mafullbacks ambao wanatengeneza nafasi wakawasaidia namba 10 kucheza kutengeneza zile red line ndani ya box, wanakutana na V kutoka kwa mafullback wanafunga, si ndio? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye hiyo limitation ndani ya sajili ndio inafanya ile deni la Chama kubaki. Yaani deni la Chama linabaki, mchezaji ataenda atakongoroka, bado Chama arudi. Ni kama Okwi.
Sahihi.
Unakumbuka Okwi? Okwi sasa hivi si haimbwi. Akaja mchezaji mwingine ambaye ni Chama, si anaimbwa Chama. Akija mchezaji mwingine Chama anapotea fia. Yanga walikuwa na Aziz Ki. Si ameondoka?
Ndio.
Hajaimbwa. Kwanza alianza Mayele, alivyoondoka pia akaja Aziz Ki. Aziz Ki akafunga mabao mengi. Mayele ghafla bin vutu akahamia kwa Aziz Ki.
Akazimwa.
Aziz Ki ameperform, kaja Pacome akaongezeka pale. Hata alivyoondoka Aziz Ki akaimbwa Pacome. Yaani huwezi kusikia Yanga wanasema Aziz Ki arudi sijui. Nadra.
Sasa kwa back to back.
Nadra, yani utasikia Pacome Pacome. Sasa mfano akiondoka Pacome, alafu ndo akabaki, mfano ndo ameondoka Pacome alafu labda ameletwa Momodumbi au.
Ai ai.
Kelele ungesikia.
Ai ai.
Yai. Kelele ungesikia bana Pacome arudi, Pacome arudi. Sijui unaelewa kwamba lile deni ndo uwaga linasukuma
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wewe binafsi yako uwafiki Chama kurudi Simba kwa matumizi ya Simba na umri, age ya Simba ya
kisayansi. Maana ili swala inabidi niwape watu elimu. Kisayansi. Hii mipira ni sayansi. Tunaita sports science and performance data. Ukisoma vizuri, mchezaji ambaye anafika kwenye miaka 30 kuendelea anaanza kudecline kwenye peak yake, alafu akifika miaka 32 kuendelea and above huko, manake anafanya zile anakuwa ana loss kwenye muscle, kwenye muscle and speed. Umeelewa? Maana kuna zile muscle ambazo tunaita fast twitch muscular fibers ambazo zenyewe zinahusika zaidi na mambo ya kufanya zile activities kubwa kubwa, kuruka, kufanyaje, kukimbia, kunini kunini, zile zinakuwa zina reduce, zinakuwa hazina tena nguvu.
uratibu wa mwili
Manake mchezaji anakuwa anashuka kasi, anashuka maufanisi ya matendo yake, pamoja na uwezo wa kufanya matukio kujirudia anashuka. Lakini hata vile vimeza gesi vile tunaita VO2 max ambayo tunaita aerobatic capacity ya kuweza kuingiza oxygen ndani ya mwili pale ambapo unafanya activities nzito nzito inapungua kwa 5% mpaka 10% pale mchezaji anapoturn from 30s. Sasa Chama ana 35, maana yake hata akiumia uwezekano wa yeye kurecover, sio akiumia, sorry, akiwa anacheza mpira kwenye high intensity level, uwezekano wa yeye kurecover baada ya mechi ni mdogo, na uwezo wa kurudia matendo.
ni mdogo.
Amesprint hapa fia, amekimbiza, ameenda pembeni, ndo basi. Kurudia anashindwa kwa sababu anachoka, kwa sababu oxygen ile tunaita aerobic capacity, uwezo wa kufyonza oxygen pale ambapo mchezaji anakuwa anaingia kwenye matendo ya kutumia nguvu na kuichosha mwili unakuwa umeshuka, kwa hiyo anakuwa hawezi kufanya hayo, na yanapelekea mpaka sasa anashindwa kunini tuseme kuwa na endurance, uwezo wa kuhimili dakika zote 90. Alafu kuna recovery loss. Mchezaji yani hawezi kurecover, yani akiumia yani ndo yani anachukua muda kupona kwa sababu zile muscles zake tayari zimeshafanya enough.
Tolee.
Lakini watu hawaelewi hilo. Mtu anataka, ndo tunasema tunarudi kwenye nyakati. Yeye anaamini kwenye 2020, 2021. Kumbe tuko kwenye nyakati tofauti. Kwa hiyo
Kwa Kwa taratibu za kisayansi zinamkataa Chama kwenda Simba.
Zinakataa, yani zinakataa kwamba eti Chama wa 2021 ndo atakifanya kitu kama kile. Mtu akwambia sasa Simba haina mchezaji kama Chama. Sasa hilo kosa la Chama? Hilo kosa sio la Chama, hilo kosa la Simba sasa. Kwa nini haina mchezaji kama Chama? Chama kaja lini Tanzania? 2019 kama sikosei.
Ndio.
Kwa nini mpaka leo 2026 haina mchezaji kama Chama? Sasa hapo utamlaumu kwamba kumepita michuano mingapi ndani ya hiyo miaka? Kuna Chani, kuna AFCON, kuna CAF Champions League, kuna Confederation, kuna sijui kuna michuano mingine mingi mingi ile, kuna friendlies, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kuna wachezaji approximately 10,000 hapo ambao ungeweza kuwa recruit.
Na ungepata.
Usingepata attributes za mchezaji anayetengeneza nafasi? Jibu linakuja no.
Sawa. Sawa sawa. Bwana, tumalize. Tumeona usajili wa rais wa Dar es Salaam Young African Engineer Hersi akifanya sasa hivi na wachezaji kuondoka. Unaupa asilimia ngapi usajili wa Dar es Salaam Young African?
Wachezaji wa kigeni ambao wamewasajili msimu uliomalizika, namaanisha msimu huu, eti msimu uliomalizika, mwaka uliomalizika, msimu huu,
Yaani wamecheza nusu msimu ambao wanataka kuondoka.
naupa asilimia 20.
Asilimia?
20.
Na nikikumbuka engineer na utanisaidia alisema kwamba unawezekana ndio kwa usajili bora zaidi kwa msimu huu kama sikosei. Ndio maana kwambia unaweza kunisaidia. Niko sahihi eh?
Yeah, of course. Amesema hivyo.
Unauona kwamba ni usajili bora?
Na kama amesema hivyo, manake amefanya tathmini before hajasajili wale wachezaji. Kafanya tathmini yake akapata jibu kwamba huu ndo usajili bora huu. Sasa manake cha kumshauri atafute wataalamu wanaojua kina mambo ya usajili, mambo ya kujua attributes za wachezaji pamoja na kudevelop team au kutengeneza timu strong kupitia sajili. Kama wewe umefanya tathmini yako kwa kina na kuamini kwamba huu ndo usajili bora wa msimu na mpaka kujiaminisha kwenda kuwaambia watu, alafu ukaturn into worse, maana ndo worse, maana imetoka kwenye ubora mpaka worse. Maanake sasa cha kumshauri atafute wataalamu, asilete ujuaji kwenye mambo ambayo yanahitaji ufundi na utaalamu. Mimi ndo nachoweza kumshauri kwa sababu yani usajili ni kitu ambacho mimi nazungumziaga sana. Usajili ni kitu ambacho kinahusisha mambo mengi, na kwa bahati mbaya nikirifaa kwa watu wa kawaida, unakuta mtu wa kawaida akatoka kuangalia video YouTube, ah, huyu mchezaji Busquets mtupu. Sasa kuna mambo mengi unabidi mtu kama huyu umfundishe kwenye scouting, umeelewa? Umfundishe mambo ya component principle analysis, umfundishe mambo ya player profiling. Player profiling kuna madude mengi humo utapitishwa. Mchezaji huyu ana sifa gani? Zile sifa zinaweza kutumika kwenye timu gani? Timu zipi ambazo zinapenda mchezaji huyu? Mchezaji huyu akicombine na mchezaji huyu anatengeneza nini? Yani kuna mambo kibao. Umeelewa? Kuna eigenvector na eigenvalues ambazo zinaelezea strength za mchezaji kulingana na faida za strength hizo kwenye timu na mchezaji anapocheza, ambako hapo utapata ma component mengi ambayo yanakuwa break down kutengeneza assessment ya prediction ya mchezaji atakuja kuoperate vipi. Sio, unanielewa? Kuna mambo kibao watu, mtu akitoka zake anapiga pasi nini? Hakuna, mambo hayawezi kwenda hivyo.
Walituaminisha kwa Mamadou Doumbia.
Sio, unanielewa bwana? Ingekuwa ni rahisi watu wasingeenda kuwaste muda kwenda kufuatilia scouting, kusomea mambo ya scouting courses. Wanaenda kusomea nini kama ni rahisi?
Lakini si wanaye pa Yanga.
Unaelewa? Nani?
Yule ni video analysis of course.
Ah, video analyst ni mtu mwingine tofauti. Yeye hahusiki na scouting. Yeye anaangalia opponent ana madhaifu gani, ana ubora gani, pamoja na vitu vingine vingine.
Basi.
Lakini scouting ni swala ambalo linaenda very deep. Mpaka unajua scouting inaenda mpaka kuangalia ile physical body ya mchezaji. Yaani mchezaji huyu muonekano wake wa kimwili anaweza kuwa na attribute gani kulingana na upana wa mabega yake, urefu wa miguu mpaka kiuno, urefu wa kiwiliwili. Yaani
Dulla, tumeona Yanga wanahusishwa pia na Allan Okello wakiwa wamesajili mchezaji mgeni lakini ni Mtanzania. Kwa sajili ya Allan Okello ukiangalia kikosi cha Yanga unaona wanarudi kule kule ama wanakwenda kusahihisha makosa ambayo yalitokea na hao wachezaji ambao wanahusishwa. Tchakei pia anahusishwa na Demalo ambao tayari ameshakwenda, lakini Allan Okello unaona wanakwenda kule walikotoka ama wanasahihisha makosa yao endapo ikiwa kweli sajili ambazo tunazisikia.
Unajua mchezaji kama Allan Okello ni wachezaji ya design ambayo sio kila timu anaweza akaperform vizuri, na ni mchezaji ambaye yuko very limited.
Inategemea na wewe mwenyewe unataka kumtumia vipi. Lakini ni mchezaji ambaye anaweza akakupa ujuzi ule ule katika game zote. Ana faida zake na hasara zake. Kwa mfano nikikupa mfano, Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya? Mzuri. Lakini kwa nini Simba kipindi cha hivi karibuni hawanufaiki pakubwa na ubora wake? Kwa sababu attributes zake zinamfanya kucheza mbali na lango, lakini pia hata wapinzani wanaamini kwamba huyu mchezaji tukimweka mbali na lango atakuwa hana madhara, na yeye anakubali kirahisi kuwekwa mbali na lango kwa sababu ya zile attributes anazokari. Ndio design ya wachezaji kama Allan Okello, kwamba Elie Mpanzu alifunga goli 17 Vita Club, ila hapa Simba hawezi. Kwa hiyo yule Allan Okello kafunga goli 19 Vipers, haimaanishi akija Yanga ataweza. Kwa sababu gani? Ni design ya wale wachezaji ambao anapenda ku drop deep, ni game mpira na turn na mface defender, si ndio? Unavomface defender, manake siku za mwanzo mwanzo madefender utawasumbua kama alivyokuwa Elie Mpanzu alivyokuja, lakini baadaye makocha si wanakureview, ah, huyu mchezaji kumbe anapenda kuoperate hivi. Sasa huyu tunatakiwa kwanza tumhakikishe analazimika kwenda ku drop deep kupokea mipira, kuhakikisha kwamba hapati chance ya kuweza kupokea mipira kwenye eneo huru. Alafu jambo la pili, akiwa amepokea deep, tuhakikishe tunamweka pressure ili asipate muda wa kuja juu muda mwingi wa mchezo. Wanakuweka mbali na lango, unashindwa kuoperate vizuri. Sisi tunanielewa vizuri? Kwa hiyo ili aweze kuperform, manake anabidi awe unlocked na wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo mengine ya uwanja kama eneo la kiungo, labda ma fullbacks na mambo kama hayo. Jambo ambalo baadaye kama wachezaji wengine watashindwa kucapitalize hayo, timu inaweza ikaenda na kushindwa kupata manufaiko, au inaweza ikawa inapata ushindi lakini Allan Okello akaonekana kawaida. Sio kwa sababu ni wa kawaida, ni kwa sababu attributes zake zinamfanya kushindwa kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa sababu mimi kwa Mpanzu nimereview nikagundua hilo. Umeelewa? Sasa inategemea sasa na wao watakuwa vipi. Kwa hiyo wanabidi waangalie pia, lakini muda mwingine wachezaji wanakuwa unlocked. Unaweza ukamwona yuko Vipers anafanya vile, ila kumbe kuna siri ya mchezaji mwingine ambaye anachangia ubora wake yule. Ni kama Chama na Miquissone walivyokuwa wanabebana, pia inaweza ikawa ni kwa wachezaji wengine wowote wale kwamba huyu na huyu wakicheza pamoja wanatengeneza ile deadly duo ya kuweza kuifungua timu pinzani na mambo kama. Kwa hiyo wanabidi wamreview kwa kina sana kujua maamuzi yao. Alafu kuna maamuzi mengine, kwa mfano uwezo wa kucheza nje ya taifa lake uko vipi, ingawa ameshawahi kucheza mara moja lakini hakufanikiwa akiwa na Paradou AC. Wanatakiwa wa assess kwa nini hakufanikiwa. Je, kulikuwa kuna mchezaji ambaye anaperform katika higher level kumzidi yeye? Alikuwa ameondoshwa kwenye ushindani wa kikosi na vitu kama hivyo, au alikuwa na conflict na benchi la ufundi au nini na nini? Wafanye assessment clear kabla ya kumchukua kumleta kwenye taifa jingine nje ya taifa lake, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanaperform kwenye mataifa yao. Hata hapa Tanzania mifano hiyo ipo. Augustine Okrah akienda Ghana kule ni wa moto vibaya, akija huku anapuyanga. Umeelewa bana? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo pia wanabidi watizame kwa maslahi mapana ya klabu yao na kwa ajili ya kuboresha kikosi baada ya kusafisha safisha kikosi chao kutokana na usajili mbovu ambao wamefanya.
Usajili Haujawahi kutokea.
mbovu ambao wamefanya. Au umewahi ashai kupita legendary. Aitwa Yipe. Legendary Yipe, ah mzee. Jamaa wakiamua kufanya usajili mbovu wanafanya. Wakiamua kwamba tunafanya usajili mbovu, wanaweza.
Kwa kumbe msimu uliopita waliamua kufanya usajili mbovu.
Ah, nimekupa mfano, yani legendary. Yaani unajua kuna nyakati ilikuwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wakosi mechi za Yanga. Unakumbuka kile kipindi?
Ndio.
Yaani mashabiki wa Simba anaweza akakosa mechi ya Simba lakini ya Yanga akosi. Anaenda kumwangalia Yipe tu vitu anavyovifanya. Ye na goli apiga kule unaenda kurushwa. Yaani sio unaenda unatoka goal kick.
Mambo ule. Hatari.
Kwa hiyo wakiamua kufanya usajili mbaya wanaweza, wanajua.